Yo, what's up everybody, karibu katika channel yetu Top TV. Please subscribe, gusa kengele kupata taarifa mtu wa kwanza kabisa. Asante.
Hamisa Mobetto na rapper kutoka nchini Marekani Rick Ross ni kama mambo yameanza kuwa official baada ya kuanza kuonyeshana kama kuna dalili fulani zinaendelea kati yao huku mitandaoni. Utakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa Rick Ross amekwenda comment kwenye page ya Hamisa Mobetto ni baada ya Hamisa kufanya interview na CEO wa Belaire, na kwenye interview hiyo akasema kwamba anamtamani ama anamkubali sana Rick Ross, so anatamani kuona siku moja pengine anafanya naye ngoma, lakini inaonekana pengine masuala ya ngoma yamegeuka na sasa hivi wameingia kwenye huba ama mahaba, au sio bwana?
Eh? Eh?
Sasa kuna siku niliweka story hapa nikaeleza kile ambacho alicomment Rick Ross akisema kwamba Hamisa Mobetto aende Marekani, na Hamisa akasema kwamba yuko tayari, amesha pack kila kitu, mabegi yake ameshafungasha, yuko tayari kwa safari. Na umekuwa ni mwendelezo sasa, kwa sababu karibia kwenye post nyingi za Hamisa Mobetto sasa hivi unakutana na hizo comment za Rick Ross. Sasa comment hizi za leo naweza kusema ndo zimewapa watu wengi majibu ya kuamini pengine yale yaliyokuwa yanasemekana ama yale yaliyokuwa yanadhaniwa yapo na ya tayari yanaendelea. Sasa Hamisa ameweka hiyo video ambayo unaitazama kwenye page yake ya Instagram, na kitu kingine ambacho ni niseme kwamba Hamisa anajaribu kukiweka sawa hapa ni namna ambavyo anazidi kumjaza Rick Ross, kwa sababu kwenye moja hii picha ambayo unaitazama upande huu huku, lakini pia video hiyo unayoitazama, wimbo ambao Hamisa aliuweka ni wimbo wa Rick Ross ambao amemshirikisha Drake, miongoni mwa nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ameweka wa wimbo kama background inayo play hapo na hiyo video. Sasa kwenye moja ya posti ameweka posti mbili. Kwenye moja ya posti Rick Ross alikuja kuweka comment kwa kuandika mine, kwa maana ya kwamba wangu. Hamisa akamjibu only yours, akamwekea vikopakopa kwa maana ya kwamba mimi ni wako, yani wewe, yani Rick Ross anasema wangu, Hamisa anasema wako peke yako. Can you imagine? Sasa nadhani hapa majibu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko mtandaoni kwa muda mrefu kupitia majibizano ya comments yanaenda kupatikana sasa hivi baada ya wao wenyewe sasa kuanza kudhihirisha mambo kama haya waziwazi kuwa pengine kuna huba zito linaendelea.
Wangu karibu. Umeona? Eh? Wangu karibu.
Mbona kama unakuwa hutaki kuamini hivi, au kwa sababu ni Hamisa ni crush?
Ah, no. Sijasema ni crush. Hapana. Wangu manake ni karibu kwa sababu unajua kama Hamisa alivyosema, alivyoongea, alipokuwa anaongea na CEO kwamba anatamani kufanya kazi na boss Rick Ross.
Yeah. Yaani njoo nikwambie kitu kimoja. Njoo nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza, Rick Ross kumwambia Hamisa ahamia Marekani na Hamisa kusema kwamba amesha pack kila kitu, yuko tayari, mabegi yake ameshayaandaa. Leo tena Rick Ross kama haitoshi kuja kucomment kwenye peji hiyo hiyo ya Hamisa Mobetto kuandika wangu, na Hamisa anamjibu wako peke yako. Yani anajimilikisha. Yani Rick Ross kwa sasa ndiye ambaye anamiliki Hamisa Mobetto kwa hii convo ambayo tumeiona hapa. Short and clear.
Kama una nikukumbusha kidogo yule mzee fulani hivi anaongea sana.
Yule mzee wa hasira za maumbile.
Yeah, anasema ukiomba namba kwa mwanamke ukipewa tongozo tayari hilo.
Yeah.
Hakuna haja kusema nakupenda au nini. Ukishaomba namba ukipewa, hiyo ni ishara ya kwamba nakuhitaji.
Okay.
Kwa hiyo ukipitia hizo comments za boss na Hamisa, unaona kabisa kuna mazingira yanatengenezwa hapo ya kujimilikisha mali moja kwa moja.
Sio tu mazingira, kwa ilipofika inaonekana kabisa kwamba washamalizana huko, sasa hivi wanaamua kuonyesha baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii.
Inawezekana pia hawajamalizana huko.
Kwa maana ya kumalizana ni hawajaonana ila kwa makubaliano.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Ete.
Yes. Kwa sababu Hamisa bado yuko Tanzania, hajaenda Marekani. Na Rick Ross kumwambia kwamba ahamie Marekani na Hamisa akisema kwamba niko tayari, nimesha pack mabegi yangu. Leo hii Rick Ross anakuja tena comment kwenye posti ama kwenye page ya Hamisa Mobetto akisema kwamba mine, wangu, na Hamisa anasema wako peke yako.
Wako. Eh?
Unasubiri nini shekhe?
Na unajua nawaza kitu kimoja, unajua paka mtu ameamua kuchukua videographer akamshuti Hamisa katika engo mbalimbali.
Cheki kwanza hilo video kwanza. Hilo chupa unalionaje?
Hamisa amevaa amependeza, alafu kwa mbali napiga ngoma ya Rick Ross. Ukiacha hapo ameshika jichupa la Belaire. Je, yeah, labda tuseme labda amekula mchongo, ni balozi kujitolea au kuna pesa fulani ambazo ameahidiwa.
Inawezekana, lakini mimi najaribu kumuelewa Hamisa Mobetto hata kama hajala mchongo. Anajaribu kutengeneza mazingira pia ya kumvuta Rick Ross, kwa sababu kiukweli kabisa hakuna, ama kwa Hamisa Mobetto sidhani kama alikuwa haitamani nafasi ya kuwa na mtu kama Rick Ross kwa vitu vingi.
Yeah.
Hakuna mwanamke ambaye asiyependa mwanaume aliyofanikiwa, Hakuna mwanamke ambaye asiyependa mwanaume ambaye pengine atampa maisha mazuri ama mazingira mazuri. Ukiangalia Rick Ross ni rapper ambaye amefanikiwa na tunaona mfano mzuri, kuna yule modo ambaye ni rafiki yake Hamisa Mobetto wa Marekani, Lira.
Yeah.
Alishawahi kuvichwa pete na Rick Ross ya pesa nyingi sana, hela nyingi, unanielewa? Kwa hiyo Hamisa anaelewa historia ya Rick Ross akishaingia kwenye mahusiano na akipenda kweli. Sasa unategemea nini?
Ajivungi.
Kwa hiyo hapa Hamisa anaweza kusema kuweka hayo machupa ya Belaire na nini, lakini pia inawezekana ana support kile ambacho alipewa na CEO kwa sababu ni kama anatengeneza ukaribu pia wa kibiashara. Ila kwa namna nyingine kutumia ngoma ya Rick Ross kwenye hiyo video pia ni kama namna tu ya kuendelea kumvuta Rick Ross, kwa sababu unaona hata Rick Ross naye anavyokuja comment kwenye post kama hizi, kwa sababu hiyo post, hiyo comment ya mine hakucomment kwenye video, alicomment kwenye picha. Video imekuja baadaye ambayo ndio ina wimbo chini wa Rick Ross.
Kwa hiyo imeanza kitambo. Na unajiuliza gharama za kuchukua yacht, unaelewa eh?
Yes. So mchezo.
Kupata yacht kwenda kupiga picha, kuchukua video, drone imepigwa juu hiyo, unajua eh? Imepigwa juu drone. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo ilikuwa ni makubwa kutengeneza hiyo video. Inawezekana labda ni mazingira ya kibiashara pia kwenye hiyo kampuni ya Belaire.
Sasa nikufurahishe.
Ni fresh.
Kitu kingine ni kwamba Rick Ross ame sasa hivi nimetumiwa hapa by the big shout out to shout out to President. Kanitumia hii sasa hivi kwamba Rick Ross ka posti kwenye Insta story video ile ya Hamisa Mobetto.
Okay.
Akiwa amejiachia kwenye hiyo ache na nini.
Hawa tuseme wameshakuwa watu wa karibu sana. Biashara zinafanyika tu hapo nafikiri. Ni biashara tu ndugu yangu, wala ni ukaribu tu wa kawaida.
Wewe unapima unang'ang'ania biashara, kwa nini unaumia?
Niumie vipi?
Wavujiwa wewe.
Mimi navujiwa nini?
Wavujiwa.
Sivujii wala sina ukokora. Wala sina shida yote.
Wewe wavujiwa.
Mimi naona kawaida tu.
Why unalazimisha biashara?
Sasa unajua mwisho siku ambacho kina
Watu wanaweka wazi, wanatumia makopakopa, wanaitana mine, wapenzi.
sasa ni biashara.
Unataka nini? Mine hakunaga biashara za hivyo wewe.
Ukaribu wa kibiashara. Ukaribu wa kibiashara. Mimi najua
Nikuulize swali moja. Wewe unaweza kukubali girlfriend wako aandikiwe haya anayoandikiwa na Rick Ross na kujibu hivi anavyojibu, utakubali?
siwezi kukubali.
Sasa kwa nini wao wakubali kuchezeana hivyo?
Unajua yule si Marekani.
Hakuna cha Umarekani babu. Hakuna cha Umarekani. So replies ni nyingi sana kiukweli kwenye hizi comment zao, kwa sababu wabongo wengi ni kama wameshaanza kupagawa na kuona kwamba mambo yanazidi kuwa official. Na kiukweli nilisema ile siku hapa, hiki kitu kitamkuza sana Hamisa Mobetto na kumfanya kuwa mkubwa duniani, kwa sababu kama Rick Ross wataamua pia kuyafanya mahusiano haya ya official ambayo tunadhani kuwa yapo kwa asilimia kama 80 kwa sasa, 20 hizo ni za uthibitisho, au sio? Kwa asilimia 80 kwa haya yanayoendelea sio ya kawaida. Inawezekana ndo tunasema kuna hayo mahusiano, lakini kama yakija kuthibitishwa sasa wazi tukaona hizo picha wako pamoja, picha za kimahaba na vitu vingine kama hivyo, nadhani ni vitu ambavyo vitamfanya Hamisa Mobetto awe mkubwa zaidi duniani, kwa sababu imagine mapeji kama Shade Room, Hollywood Unlocked na mengineo mengi sana ambao Alert yale yatamwandika sana, kwa sababu Rick Ross unafahamu tena ni miongoni mwa mastaa ambao duniani kila wanachokifanya lazima kitaingia kwenye headlines na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani itamsogeza pia Hamisa Mobetto kwenye ulimwengu wa maarufu duniani.
Kwa hiyo Hamisa kajibu wa kwako kabisa. Wa kwako kabisa.
Wa kwako, wako peke yako, sio wako, yani wako peke yako.
Wako peke yako.
Yani hiyo imepigwa lock, yani hakuna mwingine anayemiliki Hamisa Mobetto zaidi ya Rick Ross.
Kajibu hivyo. Wako peke yako.
Ndio maana yake chief.
Lakini habari ni kwamba Rick Ross yuko Marekani, Hamisa yuko Tanzania, wanawasiliana tu.
Kwani shingapi kwani kuna ugumu gani wa kusafiri?
Sisi huku Bongo tupo naye kila siku.
Sasa
Tunaonana kila siku. Kwa hiyo Rick Ross bado shughuli anayo. Au sio?
babu, watu sasa hivi wanatuma tickets, biashara imeisha, au sio?
Bado kuna umbali. Umbali shida.
Biashara imeisha. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Tuambie pia na wewe kwanza unajua nataka nisikie maoni ya watu, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea nitapenda pia nisikie opinions ama mitazamo ama maoni ya watu. Kwa spidi ya Hamisa Mobetto kumvuta Rick Ross kwa vingi, kwanza kuweka mangoma yake na nini. Kuna moja ya mtu star, sitaki kumtaja, alipita comment kwenye picha ya Hamisa Mobetto, nadhani ni Romy Jons, I think. Nimejikuta namtaja. I think ni Romy. Alikuja akasema naona una posti, mimi nasubiri Rick Ross aje comment. Yani alipita kwenye moja ya picha za Hamisa Mobetto alafu akasema mimi nasubiri Rick Ross aje kuweka comment.
Anasubiri Rick Ross.
Yes. So tuambie mtazamo wako, unachukuliaje haya yote hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.